Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Katika historia ya nchi yetu hatujawahi kuwa na utawala wa namna hii.
Exactly.
Watu wanauawa, watu wanatupwa baharini, watu wanapotezwa, bunge haliwezi kuzungumza tena, wafanyabiashara wanalalamika, uchumi wa nchi umeanguka, umasikini wa wananchi umeongezeka, hata taasisi za dini haziheshimiwi. Utawala ambao unaweza usiheshimu kanisa ni utawala usiomheshimu Mungu. Sisi wachache tuliojitolea mhanga tutatangulia kifua mbele, hatutarudi nyuma. Tutaitafuta haki kwa damu yetu, tutaitafuta haki kwa maumivu na mateso makubwa. Katika historia ya nchi yetu haijawahi akatokea mtawala akatenga kabila fulani. Ili taifa ni letu wote, kila mmoja anastahili haki katika nchi hii bila kujali dini yake, bila kujali kabila lake. Wataogopa wote, Mbowe sitaogopa.
Thank you.
Nitasema na nitasema mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo tuko pamoja.
Tusipopaza sauti yatasema mawe. Naomba niwatie moyo, msinionee mimi huruma, oneeni huruma watoto wenu na vizazi vya kesho. Lazima tuitetee haki yetu katika misingi yote, na mimi kama kiongozi mkuu wa chama najenga chama chenye watu jasiri.
Sawa sawa.
Hata wale wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, hii sio nchi tuliyoipenda. Tunaipenda nchi yenye amani, watu wanapendana, wanaheshimiana vyama vyote, tunaheshimiana dini zote, tunaishi kama watoto wa Mungu. Tunaambukizana ukatili. Ni lazima tukatae, tusimame na tuhesabiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nawaomba msinionee huruma, nitieni moyo na mimi nawatia moyo. Katika kitabu cha Biblia neno usiogope limeandikwa mara 365 kutoka ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho.